Mimi napenda niwakumbushe kuhusu habari ya ukatili, na kwanza niwapongeze kwa sababu ninyi mmetambua kwamba tatizo lipo, na baada ya kutambua pia mkasema tuanze kumulika nyoka kwenye miguu yetu. Mmeweza kuona kwamba pengine hata sisi ni katili. Hayo ni mafanikio. Wengine ukisema ukatili wanajitoa, yani wanaona wao sio wahusika, wao sio katili, na wao pengine hawawezi kufanyiwa ukatili. Mimi niwapongeze ninyi kwa sababu mmegundua kwamba na ninyi mnaweza kuwa sehemu ya tatizo na pia mkaathirika na tatizo la vitendo vya ukatili. Katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye msimu wa sikukuu, hususan Krismasi na mwaka mpya, naomba niwakumbushe waumini wenzangu, Watanzania wenzangu, Wakristo wenzangu, Waislamu na watu wote kwa ujumla, wanawake kwa wanaume, tuelekeze macho yetu kwa watoto wetu. Watoto muda mwingi walikuwa shule, walikuwa wanaangaliwa sana na walimu, si ndio? Tuwapigie makofi walimu. Sasa watoto wamerejea nyumbani, wako na wewe mzazi. Je, umechukua hatua gani kuhakikisha unamkinga na kumlinda mtoto wako dhidi ya vitendo vya ukatili? Au tangu shule imefunga umekaa naye tu hapo, kumekucha, siku imeenda, jelelele, amepika, amekula, ameenda, amecheza, ameangalia tamthilia, nini nini, siku imepita, hatimaye shule itafungua, atarudi shule. Umefanya nini? Na kukumbusha mzazi, wakati huu kaa na mtoto wako, tenga faragha naye, pata muda mwingi wa kuzungumza na mtoto wako kwa uhuru. Tunasema kwa njia ya kidemokrasia, mtoto awe huru kujieleza, aseme ni nini anataka, ni nini hataki, anakutana na changamoto gani, anakutana na vikwazo gani nyumbani, shuleni na katika mazingira yoyote yale anayoishi. Lakini pia tukumbuke kuwakagua watoto hawa, kuwachunguza. Je, mtoto wako ana mabadiliko gani? Anatembeaje? Anaongeaje? Je, ana kovu lolote mwilini? Anatembea mwondoko wa kawaida? Je, kwenye begi lake kuna nini? Amechora picha za vilavulavu na mishale imechoma? Amechora vikatuni au watu wanapigana? Ana barua za mapenzi? Ana zawadi ambazo wewe huzijui? Ana vitu vigeni kwenye begi lake? Naomba nikuulize mzazi, na useme kwa uaminifu, umeshafanya hivyo? Mungu anakuona ujue. Umefanya haya? Naomba ukafanye. Ukaguzi kwa mtoto unafanyika kwa namna mbili, kwa njia ya siri na kwa njia ya wazi. Njia ya kwanza ni njia ya siri. Mkague mtoto wako, yeye asijue kwamba unamkagua. Kagua begi lake, akirudi asigundue kama umelipekua, lakini hakikisha unampekua. Na baadaye unamwita akiwepo, unapekua sasa mbele yake. Mnaanza kuchambua, mbona hiki kipo hivi? Lakini katika kupekua itakusaidia kubaini mapungufu ya mtoto wako. Je, ana nguo za ndani za kutosha? Utagundua, si ndio? Zimechakaa, ana nguo zinambana, si ndio? Tukawapekue watoto wetu, tukawakague watoto wetu. Lakini katika msimu huu wa sikukuu na mwaka mpya, msimu ambao watoto wako likizo, ndugu zangu wazazi, tupate muda wa kufurahi na watoto kwa kuzungumza nao sisi, wapate hadithi zinazotoka kwetu, stori zinazotoka kwetu zaidi kwenye vinywa vyetu, sio stori zinazotoka kwenye TV wala redio wala ambazo sasa tunawapeleka kuangalia tamthilia zinazoanza saa 1 zinaishia saa ngapi? Saa ngapi? Saa 6. Unalala, unamwacha mtoto sebuleni anafuatilia tamthilia. Ya mwisho inaitwa ile ya mwisho Ampaslan. Unaona wao wenyewe wanahitaji, wanaijua vizuri sana. Ampaslan, si ndio? Inayoanza inaitwaje ile ya saa 1 mpaka saa 2? Inaitwaje? Inafuata nini baada ya hapo? Umeshawashtua mtaji tena. Wanazijua zote. Sasa zile zinafuta kumbukumbu ya yale waliokuwa wakijifunza shule. Usiwe sehemu ya kumfuta mtoto kumbukumbu ya masomo yake, bali uwe sehemu ya kumsaidia mtoto wako atunze kumbukumbu ya yale aliyojifunza shule, lakini pia atunze kumbukumbu ya yale Kanisani. Hakikisha unatenga muda wa mtoto wako kufika kwenye nyumba ya ibada, kanisani au msikitini. Hapa kwa sababu ni Wakristo, afike kanisani. Hapa cha ajabu, kuna wazazi wako hapa na wameimba na wimbo ule, tunza ukatili, pinga ukatili, sijui nini, lakini ana watoto amewaacha. Au mimi muongo? Kuna binti yako umemwacha nyumbani, kuna kijana wako umemwacha nyumbani anapiga bodaboda sasa hizi, lakini wewe uko hapa unasema pinga ukatili wa kijinsia nayo ni dhambi. Na wewe ni katili. Umechukua jitihada gani za kuongea na huyu mwanao?